An Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ana zaimun. Mtume anasema mimi nachukua dhamana. Mtume anachukua dhamana. Dhamana ya nini? Bibaitin, kwamba mtu atakayekuwa na sifa nitakayoisema mimi ninachukua dhamana atapata nyumba fi rabdhil janna, pembekezoni mwa pepo. Sawa eh? Mtu wa kwanza atapata nyumba pembekezoni mwa pepo. Shekhe, hiyo kupata pembekezoni mwa pepo hujala hasara hivyo. Umefahamu? Hata ukiishi kwa Rara, si unaambiwa unaishi mjini Unguja? Uongo bwana. Kuna watu wanaishi Mbweni, wewe huko haupo. Wanaishi kule Mji Mkongwe, wanaishi majumba makubwa makubwa, lakini na wewe madamu uko kwa Rara, ukiulizwa kwenu Rufiji uko unaishi wapi? Naishi Unguja. Uongo bwana. Kwa hivyo ukiambiwa bwana wewe utapata nyumba pembekezoni mwa pepo, usije ukasema he, pembekezoni mwa pepo, baba peponi hivyo. Tunafahamiana eh? Ehe, baitin fi rabdhil janna, nyumba hii anaipata nani? Mtume anachukua dhamana, liman taraka almiraa, kwa mtu mwenye kuacha masala ya kushindana shindana. Kushindana shindana si kitu kizuri eh? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama huyu anayeacha kushindana huyu yeye ndo ana haki hivyo, lakini kwa kuwa huyu mtu ana tabia za kushindana shindana, basi bora amwachie eh? Hata masuala ya kusoma ya kusema ukweli, hawatakiwi mashehe kujibizana jibizana na mtu, isipokuwa itakapokuwa huyo mtu anayejibiwa kafurutu ada. Ushafahamu eh? Lakini kama anasema tu mambo yake huko ya kizembezembe huko, asijibiwe tu. Jawabu la mtu mjinga kunyamaza, si ndio tulivyoambiwa eh? Eh. La tumari jahilan fatataba wama alaika itbuhu fatutaba, utalaumiwa ukimlaumu mjinga. Watu, yule mwandazimu, lakini yule bwana naye vipi? Mwandazimu watupu hao wamekutana. Umefahamu eh? Ni hivyo ndo tunavyofundishwa na Uislamu. Kwa hivyo acha tabia ya kushindana shindana. Wa bibaitin fi wasatil janna, Mtume anasema ninachukua dhamana mtu atapata nyumba katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba, kwa mtu mwenye kuacha kusema uongo. Mtu atakayeacha kusema uongo, Mtume anamchukulia dhamana kwamba mtu huyo atapata nyumba katikati ya pepo. Wa in kana maziha, hata kama anaacha kusema uongo katika maneno ya mizaha eh? Si mambo ya kawaida tunacheza bao hapo eh? Mambo ya mizaha, basi vile vile uongo hautakiwi. Mtume anasema bwana Wasira, wayamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu. Mtume alikuwa anafanya mizaha, lakini wala yaqulu, katika mizaha yake alikuwa hasemi illa haqqan, isipokuwa anasema haki, yuhibbuhu Allahu ta'ala, anayoipenda Allah, wa yardahu, na anayoiridhia Allah. Kwa hivyo hata katika masala ya mizaha haramu kusema uongo. Ukiacha kusema uongo unajengewa nyumba katikati ya pepo. Ya Rabbi, tunataka hizo nyumba eh? Na jambo la mwisho, wa bibaitin, mimi namchukulia dhamana mtu kwamba atapata nyumba fi a'la aljanna, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu, kwa mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema, huyo namchukulia dhamana atapata pepo juu kabisa ya pepo, atapata nyumba. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan.